Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo nakuletea siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African ambao wanaendelea kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu wa 2024 2025. Sasa taarifa zaidi kuhusiana na maboresho ya kikosi hicho ni usajili wa mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la AGEE BASIALA AMONGO ambaye wiki kadhaa zilizopita alitua Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili ndani ya klabu hiyo, na ikiwa tayari usajili wa mchezaji huyo umekamilika ndani ya klabu ya YANGA, ila basi niseme kwamba huenda kama sio leo basi kesho, ila ndani ya wiki hii mchezaji huyo anaenda kutambulishwa ndani ya klabu ya YANGA. Amezaliwa Disemba 29 mwaka 1998. Hadi sasa naweza nikasema kwamba ana umri wa miaka 25 na timu ambayo alikuwa akicheza ni AS Maniema Union. Anacheza kama midfielder, anaitwa AGEE BASIALA AMONGO, miongoni mwa wachezaji ambao tumewashuhudia wakifanya vizuri zaidi wakiwa na timu ya AS Maniema Union, basi ni AGEE BASIALA AMONGO. Na wiki kadhaa zilizopita alionekana akiwa amevalia jezi ya klabu ya Young African, na hii ikawa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba mchezaji huyu ameenda kukamilisha kila kitu ndani ya klabu ya YANGA, lakini mambo yakawa ni mengi, kila mmoja akawa anazungumza mambo yake, na lakini upande wa mashabiki wao wakawa wanazungumza ya kwao. Kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba huu usajili utakuwa ni mzuri, wengine wakawa wanasema usajili ubado. Lakini usisahau kwamba AGEE BASIALA AMONGO alikuwa amemaliza mkataba ndani ya klabu ya AS Maniema Union, maana alijiunga na klabu hiyo mwaka 2021 na mkataba wake ulikuwa unamalizika mwaka huu wa 2024. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao tumewahi kuwaona na wengine tukiwa tumefuatilia baadhi ya michezo ambayo alishiriki. Amefanya vizuri zaidi akiwa ligi ya Kongo katika misimu ya hivi karibuni, na ukitazama skills, goals, lakini pia na mengine ambayo huwa anayafanya akiwa kiwanjani, yes, naweza nikasema kwamba ni moja ya the best player. YANGA wanaboresha kikosi chao. Usisahau siku ya jana walimuongezea mkataba ambaye ni nahodha wa timu hiyo, Bakari Nondo Mwamnyeto, na kabla ya hapo alikuwa Didi Diarra Djigui na Farid Mussa, na pia bado wengine ambao wanatarajiwa kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Young African katika kipindi hiki cha usajili. So YANGA wanaboresha kikosi na mchezaji ambaye ametajwa hadi sasa kusajiliwa na kusubiriwa kutambulishwa ni AGEE BASIALA AMONGO. Usajili huu kwa upande wako unaupa big yes au big no? Unaweza kushare katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.